Shukran mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi kwenye KTN Leo. Karibu, hii ni awamu ya pili. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB sasa itaanza kununua mahindi kutoka kwa wakulima. Mahindi gunia la kilo 90 yatanunuliwa kwa shilingi 2500. Kwa sasa bodi hiyo imeanza kusambaza magunia kwa wakulima yatakayotumiwa kubeba mahindi. Wakulima bado hawajaanza kuwasilisha mahindi hayo kwenye maghala ya NCPB kwani wengi wangali kwenye pilka pilka za sherehe, na inakisiwa kuanzia siku ya Jumatano malori ya mahindi yataanza kuwasili kwenye maghala ya NCPB.
I want to inform our stakeholders that we've opened our stores, our silos, for maize intake for financial year 2020-2021, and the price per 90 kg is 2,500 shillings. We expect to buy a minimum of a million bags. The payment is prompt. Immediately you deliver your maize. In less than 24 hours, you have your payment.
Ni wa kwanza kudeliver mahindi kutoka area hiyo kwa NCPB ya Eldoret, na nimepata manager akaniambia malipo ni hapo hapo within 24 hours na bei ya 2500. Na masharti ya cereal si mbaya, isipokuwa tu RDD, yani hiyo imekuwa routine ya kila mwaka.
President, hii sekta ya ukulima imeajiri watu wengi zaidi, hasa vijana, lakini hiyo bei yenye ulitoa iko chini sana kulinganisha na gharama ya ukulima. So tungependa hiyo bei iwe adjusted. Tungeomba bei 3,200.
At least angeweka 3,100 ama 3,200, kwa sababu shule zinafunguliwa na unaona saa hii shule vile zinafunguliwa wakati ya COVID, bei imeenda juu sana. So jaribu kusaidia wakulima, at least akiweka hiyo bei ya juu ndio pia wapate wakishauza wanunue mbolea na kupeleka watoto shule.
Simon Kadinga, mlinzi wa kimoja cha vituo vya afya, ana kumbukumbu nzuri ya vita dhidi ya virusi vya korona miezi 5 iliyopita. Kadinga mwenye umri wa miaka 49, baba ya watoto 9, anaishi sehemu